Katika kuonyesha namna ambavyo jeshi la polisi linajali na kuthamini mchango wa askari wake, leo Julai 22, 2025, kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Camillus Wambura amemkabidhi bajaji Station Sergeant wa polisi Maingu Sumuni ambaye alipata ulemavu akiwa kazini.
Tarehe 15 mwezi wa 4 2014, NCO namba F944 Detective Station Sergeant Maingu Adriniko Sumuni alipata ajali na kuvunjika miguu yote miwili ikiwa anatekeleza majukumu yake ya kazi. NCO huyu alipata matibabu za wilaya ya Nkasi DDH, hospitali ya rufaa mkoa wa Rukwa, hospitali ya rufaa mkoa wa Mbeya, hospitali ya rufaa ya Bugando mkoa wa Mwanza na hospitali ya mifupa ya Muhimbili Moi. Pamoja na matibabu haya, mguu wake wa kushoto uliendelea kumsumbua, hivyo kwa taratibu za matibabu ililazimika kukatwa juu ya goti. Kutokana na hali hiyo, mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Camillus Mongoso Wambura ametoa msaada wa chombo cha usafiri ambacho ni pikipiki ya magurudumu matatu, yani bajaji mpya kwa ajili ya kumsaidia katika kutekeleza majukumu yake ya kila siku. Afande RPC, naomba mkabidhi Detective Station Sergeant Maingu Adriniko Sumuni kwa niaba ya mkuu wa jeshi la polisi Tanzania.
Sasa baada ya kumpa taarifa afande mkuu wa jeshi IGP akaona basi ili aendelee kutekeleza majukumu yake ampatie chombo hicho cha msafiri. Chombo hiki kitamsaidia kumove kutoka nyumbani kwenda kazini na kurudi nyumbani, lakini na maeneo mengine ambako atalazimika kufika kwa minajili ya kutekeleza majukumu tuliyompangia ya CID. Kwa hivyo askari, mnaweza mkaona ni kwa namna gani jeshi linavyotujali.
Kwa majina naitwa namba F974 Detective Station Sergeant Maingu wa Jeshi la Polisi Tanzania, ninayefanya kazi katika idara ya upelelezi wa makosa ya jinai wilaya Nkasi. Mimi kwa kifupi nilipata matatizo ya ajali toka 2014 na nikapata ajali ya kuvunjika miguu yote miwili, ambapo nimetaabika katika matatizo katika matibabu kwa muda mrefu, na haswa nikisaidiwa na jeshi la polisi kutoka hatua ya kwanza wakati napata ajali mpaka siku ya leo. Ninayo furaha kubwa sana haswa katika kutokana na jeshi la polisi kwa kile walichonifanyia kupitia mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP Camillus Wambura na kupitia mkuu wa polisi mkoa wa Rukwa Afande RPC Masija pamoja na wafuasi wake wasaidizi wake wamenifanyia jambo moja ambalo kwa kweli sina simulizi nalo, kwa kuninunulia chombo cha usafiri ambacho kitanisaidia katika majukumu yangu ya utekelezaji wangu wa kazi, kitanisaidia katika shughuli zangu za hapa na pale za kiutendaji. Hivyo ninayo furaha kubwa kulishukuru jeshi la polisi kwa hiki nilichokipokea kwa siku ya leo, ambapo nimepokea usafiri bajaji ambao nimenunuliwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kunisaidia katika shughuli zote za usafiri wa majukumu yangu.
Detective Station Sergeant Hamimu. Ni askari wa jeshi la polisi mkoa wa Rukwa, ofisi ya RCO. Kwa kweli hii ni motivation kwa askari wote kwamba kumbe tufanye kazi kwa ari na kwa weledi, kwamba kumbe wenzetu wakubwa wetu wanatuona katika kazi ambazo tunazozifanya. Kwa hiyo tunamshukuru afande IGP kwa kuliona hili la mwenzetu huyu ambaye aliumia akiwa kazini na kumpatia chombo cha usafiri ambacho kitamfanyia wepesi katika majukumu yake ya kazi. Tunashukuru sana na tumefarijika sana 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 sana. Tunashukuru.
Meja Mwalimu, RSM mkoa wa Rukwa, polisi mkoa wa Rukwa. Kwa kweli kwa tukio hili la leo ni tukio la aina yake na ni tukio la kipekee na lenye kumbukumbu kubwa kwa jeshi la polisi, kwani Staff Sergeant Maingu ni mpelelezi wa polisi wilaya ya Nkasi na alipata ajali ya pikipiki na kuvunjika miguu yote miwili, lakini kwa jitihada za madaktari na viongozi wetu wa jeshi la polisi ili kuweza kumnusuru hali yake ya majeraha aliyoyapata, ikapelekea mguu mmoja ukawa Umeharibika sana na kusababisha kukatwa juu ya goti. Hivyo amejaribu kuguza ule mguu mpaka sasa hivi amepata nafuu. Lakini viongozi wetu hawakukomea hapo. Kamanda wetu wa polisi mkoa wa Rukwa, Senior Assistant Commissioner Shadrack Masija, alifanya jitihada za kila namna za kuweza kutafuta jinsi ya kupata chombo cha kuweza kumrahisishia katika utendaji wake wa kazi za polisi za kila siku. Hivyo aliweza kufanya mawasiliano na makao makuu ya jeshi la polisi Dodoma, na hatimaye mkuu wetu wa jeshi la polisi Tanzania Camillus Wambura aliweza kuliafiki hilo na kuweza kutoa chombo cha usafiri cha magurudumu matatu aina ya bajaji ili kuweza kumsaidia mtumishi mwenzetu Maingu.
Ni matumaini yetu kuwa tukio hili linaonyesha wazi namna ambavyo jeshi la polisi linaendelea kuthamini na kujali ustawi wa watumishi wake hata baada ya kukumbwa na changamoto kazini. Kutoka hapa mkoani Rukwa, mimi ni Elias Mwagachi, Usalama TV.